Kumbuka kusubscribe.
Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka, akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba, akamzaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi 3. Na alipoona ya kuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha majani, akakipaka sifa na rami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka kando ya mto. Umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue atakayompasa. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni na vijakazi wake, wakatembea kando ya mto, wakakiona kile kisafina. Basi binti Farao akamtuma kijakazi wake aende kukileta, akakifungua, akasema, natazama mtoto huyu analia. Basi wakamhurumia, wakasema, huyu ni mmoja wapo wa watoto wa Kiebrania. Umbu lake mtoto akasimama akamwambia, je, binti Farao nende kakuletea mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshe mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, haya nenda. Yule kijakazi akaenda akamwita mama yake yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mwanangu kanionyeshe, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamnyonyesha mtoto akakua, akamleta kwa binti Farao. Binti Farao akamwita jina lake Musa, akasema ni kwa sababu ni mtoa majini. Kisa hiki kinatufundisha tuwe na maombi kama yale mama aliyemficha mtoto wake kwenye kisafina. Tusikize kisa cha pili, kisa cha Ibrahimu kinasema, Ibrahimu alikuwa na miaka 100, mke wake aitwaye Sara alikuwa na miaka 90. Hakuwa na mtoto hata mmoja. Mungu akampa mtoto mmoja miaka ya uzeheni. Mungu akamtaka mtoto huyo mmoja amtolee sadaka ya kuteketezwa. Ibrahimu hakusita kwa sababu alikuwa na imani. Akamtolea Mungu sadaka ya kuteketezwa. Akaambiwa, tembea mpaka nchi ya Moria, utakapofika ukusanye madhabahu na umlaze mwanao juu. Ibrahimu akatembea akafika mpaka nchi ya Moria, akatengeneza madhabahu, akamlaza mwanae juu, akainua kisu chake juu ili amchinje. Basi akasikia sauti ikimwita, Ibrahimu, Ibrahimu. Iliita mara tatu. Ibrahimu naye akaangalia nyuma, malaika kutoka mbinguni akashuka akamwambia, mwachie mwanao, angalia nyuma ya kichaka kuna kondoo. Ibrahimu alipoangalia akaikuta kondoo ipo kwenye kichaka. Kondoo ilipoangaliwa ikaanza kulia. Kisa hiki kinatufundisha na sisi tuwe na maombi kama yale mama kama ya Ibrahimu.
Tusikilize kisa kutoka ndani ya Biblia kinasema, akapanda chomboni akafika mjini. Tazama, wakamleta mtu mwenye kupoza amelala kitandani. Yesu alipoiona imani yao akawaambia yule mtu mwenye kupoza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Yesu akamwambia, jitwike kitanda chako uende nyumbani kwako. Makutano walipomwona walishikwa na hofu, wakamtukuza Mungu wa mbinguni. Mathayo 9 fungu la 1 hadi la 8. Kisa hiki kinatufundisha Yesu anaponya magonjwa hata yaliyoshindikana.
Kumbuka kusubscribe.